Klabu ya jamii kutoka kanda ya Pwani, Coastal Heroes, inayoshiriki michuano ya National Super League inalalama uhaba wa kifedha huku wakidai kwamba wamejengewa vizuizi na wapwani wenzao mara kadhaa, suala linalowapelekea kukosa ufadhili na msaada kutoka kaunti ya Mombasa. Meneja mkuu wa klabu hiyo Ken anyoshea kidole cha lawama wale wanaoendesha propaganda za chuki dhidi ya klabu hiyo.
Hiyo pia nayo imekuwa changamoto kubwa sana, na mpaka sasa hatujajua sababu ni nini, but tukiangalia most residents wa Mombasa wamechukia tu hii timu na sababu hatujui, na wako tayari ife hata kesho. Lakini sasa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu naye ni mkubwa, anaona vijana vile wamejituma, officials vile wamejituma, imekuwa ni ngumu sana. I mean, siasa imekuwa mingi sana, fitina zimekuwa nyingi sana kulingana na hii timu, ya kwamba either ishuke ama hata ife. Wengine wanataka hata wanunue hii slot, but sisi tumesimama na hii timu kidete kuhakikisha malengo ya hii timu yanatimia. Malengo yetu sisi si kuuza timu, and it is the only team that ina represent Coast NSL apart from Mombasa Hero, nini, apart from Mombasa Elite na Bandari. Okay, Mombasa Elite wao wako na sponsor wao. Sasa the team yenye inabaki na sponsor ni Coastal Heroes peke yake ambayo inategemea jamii. But sasa jamii imetuwekea mgongo.
Aidha, mkufunzi Hussein Mohamed amewataka viongozi wafike viwanjani ili kukuza soka la Mombasa.
Viongozi tumewafuata, tumewapelekea mabarua, lakini unajua kila mtu na maoni yake, anaangalia pale kuna uzito atakwenda, ama anaangalia rafiki yake gani yuko pale, ama mtu anamjua. Sasa anasahau pia sisi tulimpigia kura. Vijana wengi hapa wamepiga kura, lakini ni kama tumesauliwa kwa sababu kuna mtu anamwambia usiende kufanya hivyo, usiende kuwasaidia. Sijui ana malengo gani huyo mtu. Usiwasaidie hapo, na yeye kiongozi anamsikiliza. Sasa inakuwa hivyo. Sasa hatuwezi kuwafuata zaidi hapo.
Nikiripotia Al Shifaa viwanjani kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Omar.